Hello, mwaka 2023 umeingia na kuna habari ya goals, malengo, dhamira au mambo ambayo kwamba unataka kufanikisha. Lakini tujiulize, ni nini tunataka kufanikisha mwaka huu ukimaliza? Na leo tutafahamishana namna ya kufanya mipango ili uweze kufikia malengo yako. Kabla ya kuendelea zaidi, naomba like na subscribe channel hii. Nini unataka katika maisha yako? Kaa chini na ufanye fikra juu ya mambo unayotaka. Kama ni pesa, basi jaribu kujua ni kiasi gani ungependa kupata. Najua wote tunapenda pesa, lakini tunatofautiana, mwingine anapenda zaidi, mwingine anapenda kati na kati. Kama ni gari, jaribu kujua aina gani ya gari ungependa kumiliki. Kama ni nyumba au viwanja, fahamu ni idadi ipi ungependa kuwa nayo. Chukua muda na fikiri juu ya nini ama ni kitu gani au vitu gani ungependa kuwa navyo katika maisha yako. Andika chini malengo yako au mambo unayokusudia kuyafanya au kufanikisha. Baada ya kufanya fikra na maamuzi sahihi na umeshafanya maamuzi ya kutosha, manake ushajua kitu gani unataka kufanya na umeamua, ni vizuri kuandika chini, yani kwenye kitabu. Andika nini unataka kufanikisha katika maisha yako ndani ya muda husika. Mfano, kuandika chini kwamba unataka kununua gari, lakini unatakikana kusema aina ya gari kama Toyota IST, model yake, rangi yake, engine na kadhalika. Kuandika chini ni muhimu ili usisahau, maana vichwa vyetu vina mambo mengi. Gharama, jitihada na muda wa malengo yako. Baada ya kuandika chini malengo au mambo unayotaka kufanikisha au kitu au jambo unalokusudia kufanya, ni muhimu kujua gharama ya jambo unalokusudia kufanya au kufanikisha. Mfano, IST ni takriban milioni 13. Unatakikana kutizama jitihada ama juhudi inayohitajika kuifikia milioni 13, yaani kutizama kipato chako kwa ujumla. Andika chini muda wa kutimiza malengo yako kama kwa mwezi, miezi au mwaka. Hakikisha kila siku ufanye jambo au mambo yanayochangia kufanikisha malengo yako, na hii itakupeleka mbele zaidi katika kufanikisha mambo yako. Pitia malengo yako kila mara au mara kwa mara. Fanya tabia ya kupitia malengo yako mara kwa mara kwa kutizama mambo unayokusudia kufanikisha. Lakini tujiulize, kwa nini kila mara? Sababu ni ili ujikumbushe na kutizama kama mambo yako yapo sawa. Kila unachofanya lazima kichangie juu ya malengo yako. Ni muhimu kujikumbusha wapi unaelekea ili kufanikisha malengo yako. Mwisho kabisa ni kusherehekea ukifanikisha malengo yako au kujizawadia au kujipa zawadi. Kila mara ukifanikisha jambo, malengo au mipango katika mambo yako, sherehekea, maana kufanya hivyo itakupa hisia nzuri na kujiamini zaidi, na utaendelea kupata hamasa kukamilisha malengo au mipango yako mingine. Na kitu kingine ambacho unatakikana kufanya ni kutiki malengo yako kila unapokamilisha jambo. Hii itakupa hisia nzuri. Shukran.